Mbele na episodi ya 38 tena mitamboni bila wasiwasi. Tunasonga mbele tena kama kawaida. Sauti inayonguruma ni ile ile, sauti ya mnyama wa unyamalilo, baba la baba, wananiita Bablinyo Mavidole. Ni pale pale tupoishia ndipo tutakapoweza kuendelea. Wakati ambapo mzee alisubiri na kusubiri, alisubiri kuliko mtu yoyote.
어떡하죠?
Anakuta ujumbe anasema, samahani, kuna kitu cha haraka sana kimetokea.
생겨 좀 걸릴 것
Basi nitaongea na nitachukua muda kidogo.
연락
Kama unaenda nyumbani nenda kwanza, nitakupigia baadaye. Nisamehe sana mpenzi. Samehe sana tu. Binti bado yuko hospitali. Hospitalini wamemwambia kwamba sio kitu serious sana. So atakaa sawa tu. Rafiki yake ndo katuma ujumbe. Shatuma, anasema ndio. Fresh mamba sana.
빼드릴게요.
Naomba nikutoe hii. Tolele maski ya kuhemea ile. Jamaa anaangalia kwenye mapafu ya binti na kwenye moyo.
호흡은 좀 편해졌지?
Unaweza ukahema vizuri sasa. Anasema mimi niko poa.
게 좀
Nafikiri kwamba moyo wako una infection kidogo tu, kuna udhaifu kidogo.
여러 가지 신경
Kwa kuwa ulikuwa umelala, mimi nafikiri kwamba utakaa sawa tu. Ambia kwa ndo maana natulia, kwa sababu natulia sana, ndio maana kwa hivyo anasema ndio.
쉬고 내일 아침에
Basi kwa sasa pumzika zaidi mpaka kesho asubuhi. Usiku wa leo. Sema ndio. Kwa nini? Hivi unajua nini opa?
거든
Mimi saa hizi najisikia salama.
오면 안 될까?
Naweza nikarudi kesho asubuhi.
안정
Akaambia itakuwa ni vyema kwa wewe kupumzika leo, alafu hiyo mambo mengine unataka kufanya ufanye kesho. Anaambia basi naomba niende leo na nitarudi kesho hapa. Binti anataka kwenda leo ili arudi kesho.
줄게
Anaambia basi mimi nitasema nini sasa ikiwa mwenyewe unataka kufanya kitu kama hicho?
하고
Jamaa kiukweli hana ujanja, lazima mruhusu binti. Na hivyo ndivyo binti atakavyo.
검사해봐야지. 너무 걱정은 하지 말고.
Sina sababu ya kufanya kile ambacho hakistahili kufanyika, ila na sababu ya kuelewa unachokifanya kwa namna yoyote ile. Basi jamaa yangu akakubali, akamkubalia binti. Alimkubalia binti afanye vile anavyotaka. Da! Mzee sasa amefika zake home. Anawaza nini kilitokea cha ghafla hicho binti anachosema. Ni kitu gani cha haraka kiasi hicho kilichomfanya binti asitokee kwenye makubaliano yao ya leo. Basi mzee mzima, hey, oya.
아이고, 내가 떠줄게.
Kaa, ngoja mimi nifanye hivyo. Ngoja, mama mkwe si unajua tena eh. Basi jamaa alikuwa amekimbilia jikoni kujiwekea msosi.
그게 말이다.
Hakusema hutaki kula, akamwambia ah, najisikia vizuri sasa naweza nikala. Mara simu inaita. Simu inaita.
괜찮은 거예요?
Ndio, uko poa?
어디에요?
Hey, uko wapi sasa?
어디요?
Wapi?
아, 그래요?
Kweli?
잠깐만요.
Ngoja. Subiri kidogo. Unaenda wapi?
밥 먹을 땐 아니야.
Wakati wa dina. Wakati unakula chakula unawezaje kupokea simu na kutoka nje? Nenda.
뭐,
Sawa.
고추장 좀 보게. 매운 게 갑자기 땡기네.
Chali anasema atarudi muda. Mzee anasema atarudi sio muda. Kwa hiyo inambidi atoke tu, hamna namna yote. Hakuna sababu. Lazima atoke akamsikilize binti alichokuwa anataka ni kitu gani. Binti alikuwa anasemaje? Mwanaume alitoka kumsikiliza mtoto wa kike. Binti anakaribia kulia.
아니에요?
Ambia kwani sio comfortable nikija hapa? Akamwambia samahani. Ni sawa tu.
무슨 일 있었어요?
Yaani wewe wakati wowote unaotaka kuja hapa unaweza ukaja tu.
했던
Tena bila wasiwasi wa aina yoyote.
아니요.
Wala usio na wasiwasi. Akamwambia hapana, nini kilitokea? Anasema hamna kilichotokea. Hakuna kilichotokea nadai.
찜질
Hakutokea chochote. Ila tu nilikwenda sauna, baadaye nikajikuta nimelala, yani nikapitiwa na usingizi.
다
Umeona mambo haya?
Ambia kwa hiyo, anambia kweli hamna kitu yoyote.
죄송해요. 걱정 많이 하셨죠?
Ambia wala usiwaze kitu yoyote katika hilo.
저녁 안
Basi ujala dina eh? Tuenze tukapige dina.
내일 검사해야 하니까 지금부터 금식하고.
Inabidi ule kwanza. Chakula nishakula.
식혜랑 먹었어요.
Kweli. Kweli kabisa nishakula chakula. Hamna haja yoyote.
야, 보미가 응급실에 왜?
Kwani Bumi yuko?
돼요.
Inaonekana kama ana shida kidogo wakati wa kuhema.
이제
Kwa hiyo motivation yake ilikaa vizuri.
엄마.
Kufeli kwa moyo inaonekana kaambia oh. Kwa hiyo sasa ni sawa. Anaambia sasa hivi hana shida. Ila mara ya kwanza alifeli, moyo ulifeli kidogo.
않았으니까
Sasa hiyo ilikuwa ni tatizo kidogo.
보미 지금 어디 있어?
Sasa Bumi yuko wapi?
잘 모르겠어요.
Akaambia kwa sasa sijui. Kaondoka lakini sawa sawa basi ulitakiwa kujua lakini basi samahani.
그래. 네가 모르지. 고맙.
Lakini ulitakiwa kujua. Leo.
얘는 왜 이렇게 늦어?
Kwa nini? Mbona kachelewa?
24시간.
Yuko sauna, sauna si iko open masaa 24.
거 아닌가?
Akopa labda pengine atakuwa ameenda sehemu nyingine. Ambaye hata kujipa stress. Sehemu nyingine kama wapi?
아,
Anaambia ndo anayeumwa.
스트레스 받으면 심장이.
Sasa wewe utajuaje kuhusiana mtu anajisikiaje? Mwache mtoto afanye vile ambavyo anaona ni sawa. Kuna wakati unaweza ukawa unajipa stress kumbe mambo hayako kama vile unavyowaza. Wewe nakubikia wewe ama kuchukizwa nawe. Haoni cha kumchukiza. Wakati huo mzee akawa anarudi zake sasa baadaye.
동우가
Ndio.
별일?
Hamna kitu yoyote kambe?
없지?
Hamna kwa nini?
그냥
Kwa sababu
하면 안 돼?
아, 해, 아무 때나.
hamna. Basi wewe nipigie simu saa yote tu. Una haja ya kuwa na sababu ya kunipigia. Nipigie wakati wote ambao ukitaka kunipigia simu. Mambo ikawa namna hiyo. Anashangaa sasa hivi mdogo wake anampigia simu kila wakati. Labda pengine ni kweli? Ha? Yawezekana kweli. Yawezekana kweli dogo ana shida na yeye kwa sasa. Binti anagusa sehemu ya moyo wake ase. Ni kizaazaa. Se.
제가 잘 지킬게요.
Anasema nitaulinda vizuri kabisa moyo wako.
푸른이도요.
Ambe Porim pia. Nitamlinda Porim pia vizuri kabisa.
널 처음 봤을 때
Anaambia wewe hujui tu imekuwa fast kiasi gani tangu siku ya kwanza nilipoonana na wewe.
얼마나 아마 널 처음 하게
Sasa nafikiri kwamba tangu ya mwanzo ile ilikuwa ni alama ya upendo kati yetu.
까지는 푸른아.
Ni alama ya mimi kuwa milele na mtoto ambao anamuita Porim. Ndivyo binti ndivyo anavyojisemea. Nilikuwa ni alama tangu siku ya kwanza yeye kuwa pamoja na Porim siku zote. Hiyo ilikuwa ni alama. Shenzi. Mara simu inaita.
잘 들어가셨죠?
Anaambia umefika nyumbani salama?
있는데
Na kitu nataka nikupe. Kaambia kitu gani?
다음에 줄게요.
Anaambia nitakupatia basi wakati mwingine.
좋은
Tukienda sehemu nzuri kutembea nitakupatia kitu kingine kizuri.
형우가 오늘
Restaurant ambayo Engo ameitengeneza yani ni nzuri kweli.
네?
뻔한 게 좋은
Naona kama ni sehemu ya kawaida.
우도에서
Akaambia vipi? Mimi nimepapenda tu.
좋았는데
Tunaweza kwenda sehemu kama mati zilizoko pale Udo Island na sehemu zingine. Sasa sijajua kwa upande wako,
대표님은 책 좋아하시고 저는 책 냄새 좋아하니까 헌책방도 같이 가고
au tutafute sehemu ambayo itakuwa nzuri zaidi ambayo wewe utakuwa unayopenda, sehemu ambayo itakuwa inakufurahisha.
담그고.
Na mimi nataka nikatengeneze kimchi. Kimchi? Ambaye ndio mimi na babangu waga tunatengeneza kimchi kwa ajili ya familia yetu. Oh, ndani ya Udo Island nataka kwenda huko kwa sababu kuna sehemu, kuna pazuri, pana uzuri fulani.
꼭 같이 가요.
Basi nitahakikisha tunaenda wote hapo Udo Island. Samahani sababu sikukujibu mapema, ambaye usijali ni sawa tu. Yaani fresh.
안녕히 주무세요.
Haya, usiku mwema. Angu anakuja katika sehemu ya diary hii ndogo kuendelea kuandika kitu. Ni kama story ambayo anaitengeneza kwenye maisha yake.
Unaweza ukainogesha story yako na kuifanya iwe story nzuri sana. Alienda camping pamoja na watoto. Unatakiwa mpime wife material ni wa aina gani. Kwanza alikwenda na watoto wake kwenda camping kuwafurahisha watoto, ilikuwa hiyo jambo la kwanza hilo. Ni mtu mwenye kujali watoto, mtu mwenye upendo kitofauti. Na sasa anasema kwamba atakwenda kuitengeneza kimchi, atakwenda wakaitengeneza kimchi wakiwa pamoja. Tunaendaga marketplace tukiwa pamoja, yani sehemu ya soko, sokoni wakiwa pekee pamoja pia. Kununua vitu mbalimbali. Kwenda huko ndani ya Udo Island wakiwa pamoja pia. Windle Hills ndani ya Udo Island. Hivyo ni vitu ambavyo jamaa anaviorodhesha kwamba mara nyingi ni mtu ambaye, binti ni mtu ambaye anapenda watoto wake, yani anapenda watoto wa mume wake. Kwa hiyo ina maana mwanamke atakuwa na upendo wa dhati. Kama una watoto na unatafuta mke wa kuoa, inabidi umchunguze kwa vitu kama hivyo. Sasa naoa mke mwingine unakuta katoto kanakuwa na maalama mzee mguuni, kwenye jicho, kifuani, mgongoni, kila sehemu. Kila siku kanapatiwa vialama. Ni kizaazaa. Sasa mtoto wa kike anakuja kushtuka saa hizi. He. Kucheki anaona kuna mtu kalala hapa pembeni yake, ni baba yake.
쓰고 있어?
Baba, mbona umelala hapo? Mzee ndo anashtuka.
밤 괜찮은가 보려.
Nitakiwa nikuangalie wewe usiku kucha.
동욱 오빠한테 얘기 들었.
Dongoko alikwambia kilichotokea. Sasa je?
아빠한테 연락을 했지.
Ambaye ulitakiwa kunipigia simu mimi. Hayo unaendeleaje?
약간 숨이 차고 어지럽긴 한데
Ambie kwa sasa kidogo ni kidogo sana, lakini nahisi kama najisikia vizuri.
하지 말자.
Basi baba, tusimwambie mama kuhusu hili. Sitaki apate wasiwasi sana. Kaambia yako sawa sawa. Basi mzee Mamudu Saiki akaondoka zake.
봄씨가 응급실에 왜요?
Hasa kwa nini Bumi mlikuwa pamoja huko? Kaambia Bumi ni dhaifu.
오늘은 그런 거 한다고 하는 모양이던데
Anatakiwa kufanyiwa complete check up leo.
미안 프로젝트.
Hii inamaanisha kwamba project yetu ya kudate imefeli.
하긴
Sina hata uhakika maana
뭐 대표님한테 물어보죠 뭐.
안 돼요.
nitamfanya. Akaambia hapana.
강라고
Bumi kaniambia nimfiche CEO.
했어요.
Maana kwa siri sana ataenda kumtembelea.
이 절 해달라는 것.
Hiyo nzuri hiyo. Kweli nikuambiaga nifiche siri.
맞아?
Basi nitamficha siri. Hey, mimi niko vizuri kwenye kuficha siri, sijui wewe. Kaambia hapana.
진짜로 한번
Ukweli ni kwamba usije ukamwambia hasa.
네. 말을 하지 말라니.
Kwa hiyo leo nataka nifunge nifiche siri.
뭐
Juma Lokole afiche siri inawezekanaje? Kamkamata wewe.
나랑
Yaani anakuwa na washa, akamwambia wewe jamaa ukitaka kuachana na mimi.
마
Unataka kuachana na mimi? Kaambia mna. Sasa sije ukaambia kuhusiana na hili. Sawa eh? Kaambia sawa. Sasa katulia pembeni ya CEO anawashwa Juma Lokole na Mondi. Sasa Mondi anamwangalia Lokole, Lokolinho vipi?
2015년 사업 예산.
Kikao ni saa ngapi cha business plan? Anamuonesha, yani anaogopa kuongea. CEO anamuuliza nini kimetokea?
거려.
Mbona huongei?
안 돼요.
Amna.
만난 여자.
Yeye ni bora sana kwangu. Unajua siwezi kuvunja, siwezi kuachana naye. Anasemaje huyu? Anaogopa kutoa siri, kwa hiyo inabidi afunge mdomo wake. Binti anatakiwa kufanyiwa check up ya mwisho leo, ambayo ni ya uhakika kuona hali yake ni vipi. Jamani, naambia wewe
병원 얼마나 위기가
hujui tu ni matatizo kiasi gani utasababisha kama endapo ikiwa hivi. Unajua kwa sababu yako Mr.
무산
Director anatamani hata angepotea katika hii dunia asingekuwepo.
할 줄 몰랐는데
Sikujua kwamba ingelikuwa shida kiasi hichi, lakini
이제라도 나랑 결혼해서 아랍으로 뜰래?
uko tayari kuolewa na mimi na tuhamie zetu Arabuni?
농담하고
Nakutania. Tulia.
나 안 웃기는구나.
Sijawahi kuaga mtani hata siku moja.
아, 나 진짜 병원이 뭐
Bado check up haijaanza. Unajua nashindwa control kitu chochote kuhusiana na hiyo hospitali.
일이 많아 이거.
Lakini
너 수술 있잖아.
hey, mtu una upasuaji kule, kaambia okay sawa.
하지 말라.
Nenda kwenye upasuaji. Dr. Kang Dong-wook akaenda kwenye upasuaji.
다고 나한테 굉장히 쌀쌀맞아.
Tadi mjinga kweli. Bado hajabadilika kabisa.
동욱 오빠는 병원 그만두기로 한 거야?
Hivi Dong-wook anaacha hapa hospitali? Anaacha kazi? Mimi sijui. Maana sijamuuliza bado.
넌 그런 거 신경.
Oya, usijali kuhusiana na hilo eh?
안 됐나?
Asi zamu yako eh? Binti ni zamu yake kufanyiwa check up. Anatakiwa afanyiwe full check up leo. Hii pengine inaweza ikawa ina uzito kiasi fulani. Wakati huo jamaa yangu anaenda huko, alikuwa ameambiwa na upasuaji, anatakiwa kwenda kufanyia mtu upasuaji. Anakutana na mtoto wa kike. Cheki wanavyopishana. Huu ndio upishanaji wao. Binti akasimama mbele. Jamaa yako yule na safari mzee. Labda pengine ndo sasa hivi ndo totally mazima. Hatuelewi. Wameachana moja kwa moja, wamerudiana, wamesameheana au vipi? Alikwenda kufanya upasuaji wa moyo. Ni daktari tegemezi katika masuala ya upasuaji wa moyo. Ni daktari bora, daktari ambaye anafanya vizuri sana kwenye upasuaji wa moyo. I say, wanamuita Dongwok. Mambo ndivyo yalivyo. Moyo nakubali na kufanya kazi namna hiyo. E bwana, ngoma inazidi kusonga mbele. Ikiwa ni katika episode nyingine tena ya nguvu hii hapa sasa. Wanasema ni katika episode ya 38 katika picha safi kabisa kweli hapa sasa. Wanaita The Silence Love. Silence Love mitamboni kama kawa kutoka PK Productions Material.
하늘이 내게로 보내준